Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Mwenge wa Kaunti. Hapa tunazidi tu kuzungumzia masuala ya afya hususan katika kaunti na jinsi ambavyo masuala hayo yanaweza kutekelezwa ipasavyo. Kuna mmoja alichota kutoka Migori anauliza, je, na wale CHVs wanaotoa huduma ya afya kwa umma, serikali za kaunti zina mipango gani kuwalipa kitu kidogo katika kutekeleza majukumu yao? Tutapata jibu ya hilo huku nikizidi tu kuangalia jumbe zinazoingia kupitia nambari 22422, lakini kwa sasa hebu tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Nyamira.
Katika mada yetu leo hii Sema na Citizen, tunaungana na wasimamizi wa masuala ya afya katika kaunti hii ya Nyamira wakiongozwa na waziri wa masuala ya afya katika kaunti hii, Waziri Ombati, aweze kutupatia mikakati wameweza kuweka ili kupiga jeki masuala ya afya katika kaunti hii. Waziri, utaanza kwa jina na utatuambia ni mikakati gani mmeweza kuweka kama kaunti.
Asante sana mtangazaji, asante sana Citizen. Mimi ni Dr. Ombati Timothy Mokua. Mimi ndiye msimamizi wa afya ama waziri wa afya Nyamira County, na kwa kweli I have to appreciate kwamba ugatuzi umeweza kusaidia afya sana. In 2013 wakati tulikuwa tunaanza mambo ya ugatuzi, we had around 50 facilities which were working. Leo tunapoongea we have 112 facilities across the county. Na zote it means services zimekuwa karibu na watu. It means kwamba watu wetu wanapata ile huduma wanahitaji karibu na wao. CT scan is now available. There are services now we are rendering. Orthopedic services which were not being rendered in Nyamira are now being rendered in Nyamira. We are no longer sending patients to Tenwek like we used to do in numbers, except yule ambaye mwenyewe ameomba kwamba nipeleke huko. We are devolving services also to the community. Like the orthopedic I've spoken about. Apart from it being in Nyamira, tunaichukua pia kule inaitwa Keroka. We want to also take it there. We have also the mental hospital that is coming up in Magwagwa.
Tuko na levels ya services zenye wanapewa, sababu kama mtu ameenda level 2, mtu ameenda level 3, lakini bado ako na ugonjwa maybe wa kisukari ama ugonjwa fulani, kuna madawa yenye huwa yanaenda katika hiyo level. Sasa mtu akifika pale akiambiwa kwamba hii level maybe ni level 3, level 2, haya madawa hayakuji, sababu hapo tunaangalia primary health, yale magonjwa ya kinyumbani ya watoto, ya kina mama kuzaa. Wakiambiwa haya, aidha uende hospitali kubwa level 4. Sasa hiyo inapata inaleta shida, sababu ndio na maana nasema awareness ndio watu wetu waweze kuelewa ni wapi wanaweza pata a particular service. Hiyo ndio inaweza kuwa inasaidia.
Currently what we are doing ama kenye tunataka kufanya si kupeana tu huduma peke yake ama service. Tunataka kupeana world class service so that kila mtu akikuja hapa wakikuja kuhudumiwa wanaweza kupata ile service ambayo ni mzuri bora zaidi na kupewa madawa ambayo atawasaidia.
Naam, hizo hisia za wasimamizi wa masuala ya afya katika kaunti hii ya Nyamira wakiweza kupigia upato masuala ya ugatuzi na kusema kwamba yameweza kuchangia haswa katika ukuaji wa masuala ya afya katika kaunti hii na wenyeji kuweza kupata zile huduma ambazo hawakuwa wanapata katika eneo hili. La mno wakiwa hapa siku ya leo kuweza kufungua kitengo cha kupokea wagonjwa wa dharura na wale wa ajali. Kutoka kaunti ya Nyamira hatuna la ziada. Langu jina ni Duncan Bundi.
Na Mbundi, shukran sana kutoka kaunti ya Nyamira hapo akiwa anatueleza kwamba katika kaunti hiyo kugatuliwa kwa afya kumeboresha sekta hiyo kutokana na kuwa vituo vya afya vimeongezeka maradufu. Hebu sasa tusikize washikadau katika kaunti ya Narok.
Sekta ya afya imekumbwa na changamoto sihaba hasa katika kaunti tangia ugatuzi, na hii leo tunachambua changamoto zinazoikumba na jinsi ya kuzitatua.
Hazikuwa tayari bila shaka yote. Afya ilipofanyia ugatuzi, si ndio? Kuja katika kaunti tofauti tofauti, hakukuwa na madaktari wa kutosha. Hospitali zenyewe hazikuwa zimejengwa na madawa pia hazikuwa, kaunti hazikuwa tayari kwa fedha za kuweza kununulia madawa na kuweza kuequip referral hospital. Serikali ya kaunti Ingejitayarisha vilivyo, kuwe kuna mfuko maalum fedha, si ndio, ambayo itawawezesha kuweza kununulia madawa, kwa sababu wakati mwingi, mara nyingi utapata wagonjwa wanaelekea katika ile referral hospital, unapimwa, ndio kuna vifaa lakini hamna dawa.
Unapata some of the medics ambayo wako hospitali wako na biashara zao, na unaweza enda hospitali mtu akuambie kanunue dawa mahali fulani. Kama medics ambao wanaletwa kule hospitalini, kuwe na proper audit ya kila kitu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya kutosha.
Hata madawa ipatikani. Madawa ikicha inaelekezwa kwenye hii nini ma clinic, inauzwa huko. Ukienda hospitali hakuna dawa, unaambiwa ukifanyiwa testi unaambiwa enda chemistry ukanunue dawa pale. Ukienda pale unapata dawa, lakini hospitali hakuna dawa. Inaweza tatuliwa kama wanaweza kaa chini warudishe hiyo mambo kwa nini hiyo health kwa serikali.
Kwa sababu tumekuwa na changamoto haswa kwa upande wa madawa na pia kwa upande infrastructure. Lakini tungependa kushukuru haswa saizi kwa Narok tumeona governor aliyeingia kwa muda wa miezi 6 sasa. Tumeshaona center kama health center kama ile ya Ndulele imeshafika. Kuna paita inaitwa Narosura Elang'ata Enterit aliweza kupeleka nurses huko, kulikuwa na shortage ya nurses na madaktari. Kwa hivyo wanajaribu, lakini ingawaje ukiangalia maneno ya health, counties hawakuwa tayari kuhandle hii kitu.
Kutoka mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, Ruben Motochi hapo kutoka kaunti ya Narok, wenyeji Narok wakisema kwamba kuna matatizo ya uwepo wa madawa katika hospitali za kaunti, lakini katika kaunti ya Nyamira wanasema ugatuzi umeboresha sekta ya afya, maanake kuna vituo vya afya ambavyo vimeongezeka, akisema kwa sasa kuna zaidi ya vituo 100 katika kaunti hiyo. Na hili suala la vituo vya afya, vifaa na dawa ni suala ambalo limekuwa likileta tetesi haswa katika baadhi ya kaunti ambazo tumezuru kama kaunti ya Makueni kwa mfano. Kupitia ugatuzi waliweza kujenga ile hospitali ya kina mama kujifungulia. Katika kaunti ya Migori wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba zile fedha zinazolipwa zinalipwa kupitia dijitali ili kuhakikisha kwamba hakuna wizi wowote. Katika kaunti ya Kisii wameweka mikakati kuhakikisha kwamba zile dawa zinazotumika wanaweza kujua kidijitali ni dawa fulani ambazo ziko kwenye zile store zao na zile ambazo zimetoka ni hizi. Je, hizi hatua zinaleta matumaini kwamba kaunti kweli zinaweza kusimamia afya? Labda nianze na seneta kabla ya kwenda kwako Thuku.
Kwanza ni jambo la kusikitisha kuwa kuna ukosefu wa madawa, na wakati unaangalia unaweza kuangalia jambo hilo sehemu mbili. Wakati mwingine kuna ukosefu wa madawa kwa sababu hakuna hela ya kununua madawa hayo, na wakati mwingine tuna wakorofi huko hospitalini ambao wanaficha madawa hayo. So kwanza mimi kibinafsi ningependekeza kuwa kuwe na kampeni ambayo inahamasisha wananchi kwanza kujua, ukiona tabia zozote ambazo si za kikawaida maybe huko hospitalini, ripoti mtu kama huyo mapema sana. I think uliona kuna kisa ambacho kimeripotiwa huko Kisii, kuna daktari ambaye alionekana akiiba madawa aende kuuza kwenye kliniki yake. Tuna visa vingi kama hivyo ambavyo sasa vinaathiri wagonjwa mahututi kama wagonjwa ambao wanaugua kansa, virusi vya ukimwi. Na sasa tumezidi kuwa na unyanyapaa kwa sababu mtu asipokunywa dawa afya yake inadhorora na hataki kuonekana ama kurudi hospitalini tena. So ukosefu wa dawa, kwanza lazima tuendeshe kampeni ya kuhamasisha wananchi na watu ambao wako kwenye hospitali kuwa ukiona kisa ambacho si cha kawaida ripoti kwanza. Na hii nyingine nimesema ni ukosefu wa hela pengine kununua na dawa hizi, na pia tunajua kuna wakora pia Kwa hiyo laini ambao wanaficha dawa hizo kimakusudi ili kutesa wananchi wa kawaida, ila wao wakiendelea kutengeneza pesa katika sekta hiyo. Hilo ni jambo ambalo kama bunge la seneti linaenda kuweka msukumo kabisa kuanika watu ambao wanafanya tabia kama hizi na watu wetu wanaumia. Unakumbuka katika serikali ambayo imepita tulikuwa na ile famous KEMSA scandal. Unaona ni mambo ya madawa, vitu ambavyo vinahusu mgonjwa ambaye anangoja matibabu pale chini. So tunafaa kuwa na sheria kali ambazo hata wale ambao watakamatwa wakitekeleza mambo hayo watachukuliwa hatua mara moja na kupewa punishment ambayo si hivi hivi.
Na kwa sababu umetaja masuala ya sheria na KEMSA, kumekuwa na msukumo kutoka kwa baraza la magavana kurekebishwa kwa masharti ya ununuzi wa dawa kutoka KEMSA. Je, hilo limefikia wapi?
Bado misukumo hiyo ya kubadilisha sheria inaendelea. Lakini la kusikitisha Mwashirima, nadhani mwaka mmoja baada ya hiyo skando ya KEMSA kufanyika, hakuna ambaye ametiwa nguvuni kwa kufanya mambo hayo, kwa sababu kulikuwa na ripoti na uchunguzi ambao ulifanyika na kuna watu ambao walitajwa kwenye kashfa hizo. So kabla hatujabadilisha sheria, mimi ningependekeza kuwa wale ambao tumeshawataja katika kashfa hizi wawekwe nguvuni kwanza. Hiyo itakuwa ni njia moja ya kutia motisha hata wale ambao wanatunga sheria kama sisi kufuatilia na kusema kuwa ya tumeona watu hawa ambao wameshatajwa wametiwa nguvuni, so pengine sheria ambayo tungeweka ni hii. Lakini unaweza weka sheria na bado wale watu bado wako hapo nje.
Na Thuku, kwa upande wako, iwapo masharti haya kuhusiana na ununuzi wa dawa yatabadilishwa, basi serikali za kaunti kama zinavyonuia ni kwamba waweze pia kuitisha dawa kutoka mashirika mengine, sio KEMSA peke yake. Je, unadhani hili litasaidia kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana katika hospitali?
Litasaidia, na hata kabla nishagie hapo zaidi Mashirima, ili
Labda ungejibu hilo kwanza, itasaidia kwa njia gani ndio unipe maelezo ya kitu kingine.
alafu aya niseme ni kweli, na magavana wengi wamekuwa wakitaja jambo hili, litaweza kusaidia sana, ingawa ni vizuri pia hata ikifunguliwa waweze kuambiwa vile KEMSA huwa wanauzia hizi madawa, hata kule mtaenda kununua pahali kwingine isipite hiyo kiwango ya pesa ambayo mnanunua kwa KEMSA. Manake hiyo itazuia uvujaji wa pesa. Ati tumeenda kununua kwingine huko, mnasema KEMSA labda imekosa, kumbe mtaenda huko muanze kununua maradufu ya vile mnanunua kwa KEMSA. Lakini mi naunga mkono sana, manake wakati mwingine KEMSA huwa inachelewesha orders. County imekuja imefanya order zake, KEMSA wanachelewesha na wananchi wetu kule mashinani wanapata shida. Haya mambo ya madawa Mashirima, hata tukienda zipatikane na ziletwe kule kwa mahospitali, na hili ni jambo moja county assemblies, kama county assemblies tunafuatilia sana. Manake unajua zile level 1, 2, 3, 4 even 5 ziko chini ya county assemblies. Tunaangalizia sana sana sana, na utapata siku hizi ukipata upungufu wa madawa kule kwa hospitali zetu na zahanati, itakuwa ni sababu wale KEMSA wamechelewesha orders zimefanywa na county. Wakati tunapata madawa kuja kule chini, kama vile Mheshimiwa Seneta alikuwa anasema hapa, hakuna dhambi baya dunia hii, na ni vizuri hata wahudumu wa afya watusikize wale hufanya hivyo. Sisemi ni wote wabaya, lakini hakuna dhambi na hakuna laana baya inaweza pata mtu. Kama umeenda hapo umechukua dawa ya kansa, umeasha maskini wa Mungu akidhoofika, wewe umeenda kuuza. Mimi nakwambia Mashirima, wale hufanya hivyo wajue huwezi tajirika kwa wizi wa madawa. Hii ni kitu tunaita humanitarian. Tunafanya mpaka harambee ili wagonjwa wapate madawa.
Wewe serikali imeenda imeletea watu dawa za bure, dawa wanaweza kugharamia kwa bei ya chini.
Naam.
Umefanya dawa kuadimika kwa hospitali juu wewe umeshukua umeenda kuuza. Maisha yako yote hata hutaweza ona utajiri na macho.
Daktari Kahura, unadhani hilo swala la kuruhusu kaunti kuweza kuitisha dawa kutoka mashirika mengine itasaidia kuziba lile pengo la uhaba wa dawa katika hospitali?
Well, ningetaka kujibu hilo swali, lakini ningetaka kuongezea mambo ambayo naelewa vizuri zaidi ambayo ni ya wafanyikazi. Ugatuzi ulisema hospitali ziende kwa serikali za kaunti. So mambo ya procurement, kununua madawa si mambo ngumu vile, kwa sababu kama kuna system, stock imeisha, unaitisha stock ingine. Na kama kila mtu anafaa kufanya kazi vile inavyostahili, unafanya order, mkikubaliana vile mtalipana, na mwenye anapata hiyo madawa imefika, ataangalia kama dawa zimeletwa. Sasa unapata unanunua hewa, dawa hazifiki.
Naam.
Then inakuja kusemekana dawa zimekosekana. But hiyo ni mambo ya management ya internal na si sana sana wenzangu, but wale ambao wanafanya kazi pale, na si madaktari wengi wao, ni wale storekeepers, wale watu ambao wanafanya procurement na supplies. So hao ndio wanajua systems, kama tu vile kila pahali mambo zinashinda zikipotea, mara umenunua magari, umenunua bairo 100,100. So vitu kama hizo, hayo ni mambo tofauti na mambo ya madaktari. Kwangu ambayo ni mambo ningetaka kuzungumzia ni kuhusu vile daktari wa Nyamira amesema amefungua vituo vya afya. Hivyo ni vizuri, kwa sababu vituo vingi vikifunguliwa, Wakenya wanaweza kupata huduma ya afya vile inavyostahili. Cha kushangaza sasa inakuwa ni vituo vimefunguliwa but hakuna wafanyakazi, na kama wako wako kama wawili ama mmoja. Na ukiweka mfanyikazi mmoja kwa watu kama 100,000, watu 100,000, huyo mfanyikazi mmoja hataweza kufanya kazi vile inavyostahili. Na akichoka sana watu wanaumia, kwa sababu hawezi jitoa kabisa kujitolea kufanya kazi vile inavyostahili. Saizi tuna madaktari karibu 4,000 ambao wako nje wamengoja tu, tunaangaliana, hawana kazi.
Hawana kazi.
Tuseme kama juzi tu nimeona kaunti ya Kisii wamesema madaktari wachache wafanye kitu inaitwa locum. Locum ni kama part time doctor. Atokezee akuje alipo 2,000 afanye kazi ya kuzalisha akina mama. Kazi iko kwa sababu kila siku Kenya kuzana ni kama karibu watu 20 kila baada ya like 1,000 people, 20, 26 persons are born. So hiyo kazi ni nyingi, na bila wale madaktari hiyo service haipatikani vile inavyostahili. So hawa madaktari 4,000 ingewezekana kungekuwa na budget ya kutosha waweze kuletwa kwa system, wafanye kazi, Wakenya wafurahie na kila mtu aende zake. Kama madawa hakuna, dawa ziitishwe. Kama pesa zinapotea, kuna CCTV, kuna system checks, wanaangalia nani alipotea na dawa.
Naam, na nataka tuelekee katika kaunti ya Makueni ili tuweze kusikiza hali iko vipi katika kaunti hiyo kuhusiana na sekta ya afya. Michael Mutinda anaungana nasi hivi sasa kutoka huko.
Na Mashirima Kapombe, kama ulivyosema, ni kweli niko kaunti ya Makueni hapa ambapo tunataka tusikie wakazi wa kaunti hii wana yapi ya kusema kuhusiana na sekta hii ambayo ni sekta muhimu kabisa, sekta ya afya. Na kumekuwa na tetesi kuhusiana na swala zima hili ambapo kuna wale ambao wanasema madaktari hawalipwi kwa wakati, vile vile kuna wale ambao wanasema wakienda hospitali hawapati madawa, hawapati huduma za afya. Kwa hivyo kumekuwa na maoni tofauti. Kuna wale ambao wanasema kaunti hazipewi fedha za kutosha kuendesha sekta hii, na wengine wanasema kwamba ingebakia katika serikali kuu. Kwa hivyo tunataka tusikie maoni ya wakazi hapa. Niko na wao katika mji wa Kivani hapa. Uanzie na jina, utuelezee wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na sekta hii, labda ingebakia katika serikali kuu ama ikuwe hapa hapa katika kaunti.
Asante. Mimi na kwa majina ni Oliver Mutevu, mkaaji wa kaunti ya Makueni ya juu, mtaa wa Kivani. Lakini mimi vile ningeonelea hii sekta ya afya, sekta ya afya ingepelekwa serikali kuu, kwa sababu kama ni fedha, kama sisi Makueni saa hii fedha zilizokuja zilikuja mwezi wa 10, hata wa sasa hatujawahi zile pesa funds, county funds hazijawahi peanwa tena kutoka mwezi wa 10 mwaka uliopita. Kwa hivyo sasa Tukiangalia vizuri tunaona ni kama hii sekta ingepelekwa serikali kuu, kwa sababu sasa kama hatuna funds, unakuja unapata Makueni County, Referral Hospital, that is Makueni wote haina madawa, madaktari hawalipwi, hawana, changamoto ziko nyingi sana. Kama ukienda kwa hospitali kwanza ya watoto unakuta maternity haina pesa, haina zile bidhaa za kutosha. Kwa hivyo tungeonelea sisi hii sekta ya health ipelekwe kwa serikali kuu, kwa sababu kushughulikia itakuwa rahisi kwa serikali. So kwa sasa sisi hapa kwetu Makueni, ukienda Makueni level 5 lazima sasa ulipe, kuna ile hadi ungelipa. Tulikuwa tumepewa kadi kitambo, lakini kwa saa hii tuliacha kuitumia kwa sababu sasa hatuna, serikali haina pesa ya kaunti ya kuweza kutumia kwa hiyo hospitali ndio tupate huduma ya kutosha ya afya.
Asante, tusikie mwingine hapa, labda karibia hapa, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Kwa majina mimi naitwa Mololo, na hii maneno ya health katika taifa letu ni changamoto kubwa. Sasa sisi kwa maoni yangu mimi mwenyewe na watu wengine ni kuwa hii wizara ya afya ni vizuri vile ililetwa county, na wakati ililetwa county tuliona mahospitali ilijengwa kidogo na mambo ikafanyika hapa na pale, lakini changamoto ambayo iko ni kwa wafanyikazi. Sasa ile tungeomba ni kuwa kama health itaendelea kuwa devolved, ikuwe devolved na ipewe pesa. Ikipatiwa pesa, hiyo pesa ifuatiliwe vile inafanya kazi ya mambo ya health. Kuna universal health care. Hiyo universal health care ilikuja, lakini ukienda na hiyo kadi unaambiwa haifanyi kazi. So we want to know kama tutaendelea kukua devolved, mambo ya matibabu ikuwe devolved, lakini ikuwe iko na transparency. Ile pesa inapatiwa counties ya matibabu ikuwe na transparency, sababu ikikuwa na transparency hii matibabu tunafanya iko devolved ni vizuri, kwa sababu watu wanapata huduma karibu.
Asante Mashirima, acha tumalizie na huyo kabla tuende kwa maoni ya wakazi wa kaunti ya Mombasa.
Kwa majina naitwa Martin Ngumbao, ni mkazi wa Kaiti constituency, eneo bunge la Kaiti, tukiwa Makueni County. Langu ni kusema kwamba development of health ilifanywa kazi mzuri, lakini changamoto ni moja tu. Counties hazina pesa za kutosha za kushughulikia hizo functions zenye zilikuwa zilingatuliwa. Ya pili, tungeomba pia wale expert wako Kenyatta, wako wapi, waletwe pia kwa mashinani, ndio wananchi wapate huduma karibu penye ilikuwa inahitajikana kwa katiba yenye tulipitisha 2010. Pia tungetaka serikali kuu na pia magavana wakae chini wapange ile mpango mzuri, upate ndawa zipotei. Hakuna wakati zimeisha, lakini hakuna mpango yenye kukuwa na mpango mahususi, ndio ndawa zikiisha kwa mahospitali zetu za kaunti zinaletwa mara moja, ndio kazi inaendelea. Pili, washughulikie wafanyikazi wetu pia walipo in good time. La mwisho kenye tunataka magonjwa kama zile kansa na magonjwa zile zingine zinasumbua wa Kenya, tungetaka specialist pia wapelekwe ng'ambo wafanyiwe training, ndiposa tukuwe na wale watu wamehitimu wanatibu kwa mahospitali yetu. Asante sana.
Asante Mashirima, umeweza kusikia hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa mji huu wa Kivani hapa. Wengi wanasema kwamba serikali idara hii kuletwa katika serikali za kaunti ilikuwa ni hatua nzuri, lakini shida imekuwa hakuna fedha za kutosha za kuweza kuhakikisha huduma zile kwenye hospitali hazifeli, na pia kuna wale ambao wanasema inafaa irudishwe katika serikali kuu. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, kaunti nambari 17, ni kupeperushe hadi kaunti nambari 1 kule kaunti ya Mombasa, tusikie maoni ya wakazi wa kule wanasema nini kuhusiana na mjadala wa leo.
Kugatuliwa kwa sekta ya afya katika kaunti ya Mombasa kumekuwa na manufaa yake pamoja na changamoto sihaba. Wakazi wa kaunti hii wakisema changamoto kuu imekuwa ni muda wa kupata huduma katika hospitali mbalimbali, hasa katika hospitali ya Makadara.
Sio ati pengine hakuna madaktari, madaktari wako, lakini ikiwa hauna mtu mbele pale, sio rahisi. Naelewa. Mimi nashukuru juu nilipata huduma ya haraka.
Nikashonwa kichwa, alikuwa amepata majeraha mabaya, nikahudumiwa vizuri kusema kweli. Upande wa damu ikawa natakana nijaze damu, ikasemekana hakuna damu, lakini dada yetu ambaye iko pale na hudumu pale akafichua hiyo siri, akaenda direct.
Hiyo nafikiri ni magavana wenyewe wapandishe hadhi ya hospitali zao, na kupandisha hadhi hospitali yako ni kuipatia vifaa, kwa sababu kama hospitali yako haina ICU, haina mochari, haina mahabara, itabidi wale wagonjwa wote waje Mombasa.
Baadhi ya wale ambao wapo katika sekta ya afya wanasema kwamba serikali za kaunti zinahitaji baadhi ya mageuzi hasa kwa madaktari, ambapo baadhi ya changamoto zimekuwa zikijitokeza.
Mambo ya pesa, kama vile magavana wana complain kuwa haziletwi kwa muda unaofaa. Hivi ukienda katika hospitali ya umma unaweza kwenda ukose vitu vya lazima, naambiwa hakuna hii, hakuna kule, na ni kwa sababu ya shida ya pesa. Hilo jambo lazima liangaliwe. Alafu pia kuna shida zingine katika kaunti kama hii ya Mombasa. Tunajua tuna watu kama population hapa sasa inakadiriwa kuwa ni milioni 1.2, milioni la 200,000. Nusu ya hawa ni vijana. Na theluthi moja, yani 30% ni watoto chini ya miaka ya 15.
Uboreshaji katika hiyo sekta ni ushirikiano katika viongozi wa ugatuzi hapo, washirikiano wa raia pamoja na madaktari pamoja na hao madaktari kwa ujumla. Yani
Kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti pia kumedaiwa kuchangia kwa baadhi ya changamoto ambazo pia zimeathiri utoaji huduma katika serikali za kaunti na hospitali zilizoko.
Watu wako, lakini ni uzembe tu wa kiujeuri kidogo, lakini watu wako, lakini ukistiki vizuri watakuhudumia kama unatoa kauli.
Baadhi ya wakazi wametaka serikali za kaunti kuhakikisha kwamba wahudumu pamoja na madaktari wamepokea fedha zao kwa wakati unaofaa, pamoja na kuhakikisha kwamba baadhi ya marupurupu yameongezwa.
suluhu ya migomo ni mishahara, wao watapata kwa mapema na kwa urahisi na kwa njia ambayo inawezekana.
Kwa mambo ya afya lazima tuangalie ile tunaita community au primary health care. Primary health care ni ile ambayo tunafanya prevention.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.